Kampuni ya ujenzi wa nyumba ya Banda Homes imelaumiwa na baadhi ya wanunuzi wa nyumba kwa kuchelewesha ujenzi wa nyumba zao licha ya kulima mamilioni ya pesa. Wanunuzi hao wanasema wamiliki wa kampuni ya Banda wameanza kuwahangaisha licha ya kukosa kutimiza ahadi ya kuwa na nyumba hizo kwamba nyumba zingekamilika mwaka jana. Nimrod Taabu na mengi zaidi.
Hawa ni baadhi ya Wakenya ambao walikuwa na hamu kubwa ya kumiliki nyumba kufikia katikati ya mwaka uliopita baada ya kuahidiwa na kampuni ya ujenzi wa nyumba ya Banda Homes. Kulingana nao, mkataba ulikuwa umeahidi kuwa nyumba hizo zitakamilika ndani ya mwaka mmoja baada ya kulipa shilingi milioni 3,900,000.
It was later added 3 months to 15 months, but to date it has never been done.
Walifika katika mtaa huu wa Pinewood kwenye barabara ya Kenyatta, pembezoni mwa barabara kuu ya Thika Super Highway. Ni mtaa ambao umegawanywa mara mbili. Wamepigwa na butwa kutokana na hali walioiona hapa. Nyumba zao bado hazijakamilika, huku wawekezaji wakidaiwa kuwapiga chenga.
I bought a house through Banda Homes in 2018 and I completed my payments as agreed. And the delivery date was last year in April or May. But as you can see, they are far from complete.
Zaidi ya nyumba 98 zilikuwa zikamilishwe kati ya mwezi Mei mwaka uliopita na Septemba, kama tunavyoonyeshwa kwenye stakabadhi hizi za wanunuzi wa nyumba. Wanadai juhudi zao za kupata maelezo ya kwa nini nyumba hazijakamilishwa zinaambulia patupu.
Whilst we understand there may be mitigating factors that make a developer delay in finishing a project, what is frustrating us members of Pinewood Buyers or Pinewood Estate is the fact that Banda management is very arrogant and uses intimidating tactics to keep us quiet.
Katika mtaa wa Rosewood ambao uko mkabala na Pinewood, hali ni hiyo hiyo. Banda iliahidi kukamilisha nyumba hizi chini ya mwaka mmoja baada ya wanunuzi kuanza kuzilipia mwaka wa 2018, lakini hakuna hata moja iliyokamilika.
From our assessment, this project is like 35 to 40% done.
Wanunuzi hawa sasa wanatishia kuchukua hatua za kisheria, wakidai kuwa baadhi yao wametolewa katika mitandao ya mawasiliano kila wanapojaribu kuhoji utendakazi wa kampuni hii.
We have tried to be diplomatic before we came to media and asked management to meet us last Thursday, but our committee found their gates shut, their doors shut.
Hapo jana wasimamizi wa mradi huu walikwepa kukutana na wanunuzi licha ya kuwa katika eneo hili wakati mmoja. Na sasa wasimamizi wanasema zipo sababu ambazo zimepelekea mradi huu kucheleweshwa.
It is true that we have experienced delays. And of course, because of various reasons, late payments from clients and, of course, a slowdown in work. We also underestimated the amount of work that was going to put into that project.
The real estate industry, like with all industries on the global landscape, have been significantly affected by the COVID-19 crisis that has hit the world this 2020.
Lakini ikiwa nyumba hizi zilikuwa zikamilike mwaka uliopita, kwa nini janga la korona liwe kisingizio?
This has occurred now. We have contracts for last year, as you say, when it wasn't there. Not unless now they come up with a different reason or the many other aspects that I've given you, then they can't use COVID-19 now. COVID-19 will only apply for contracts that are running during this particular period of time.
Nimrod Taabu, Nipashe Wikendi.